Kupiga simu studio, mesha naingia studio, G Nako ananipigia simu, let's work on a song. Nafanya kwenye nyimbo, nyimbo haitoki kwa sababu huwezi kuzipata. I never gonna feel good. Billnass kisha kunitoa home, nimeenda studio, natengeneza nyimbo yake, you understand? Natengeneza nyimbo yake mpaka asubuhi, nyimbo hazitoki.
Darassa amefanya interview na kituo cha Wasafi FM kule Tanzania, na ni interview ambayo ameonekana kuongea kama kwa hasira fulani hivi, akionyesha some of the disappointments ambazo wanakutana nazo na baadhi ya wasanii wenzake kila wanapokutana studio. Amewataja wasanii wawili hapa, haijaeleweka ni swali lipi haswa ambalo Darassa alikuwa ameuliza kwenye hii interview, lakini kupitia hiki kipande ambacho umetoka kiona ni kwamba Darassa amelalamika kuhusu G Nako na amelalamika pia kuhusu Billnass. Amesema kwamba wasanii wengi wa Tanzania huwa wanamuona yeye kama competition, wakati anaona kama wasanii wenzake ambao wanafaa kujengana kwenye industry na vitu kama hivyo. Ametaja kwamba yeye ana ukubwa wake kiasi kwamba huwa anaamua kuweka pembeni the fact that yeye ana nafasi kubwa sana kwenye industry na anaweka mbali ukubwa wake kwa maana kwamba anafanya vizuri sana Spotify, street zinamkubali pia, YouTube pia yupo kwenye nafasi fulani hivi ya juu, lakini anaamua kuweka hivyo vitu vyote pembeni, anaamua kuja kufanya kazi sababu anajua mwisho wa siku ni kujengana kwenye industry. Amepigia mfano kuitwa studio, yeye aliitwa studio na Billnass kwa ajili ya kuweza kufanya nyimbo, lakini mwisho wa siku ni kwamba nyimbo hiyo haikutoka. Akafanya kama kufuatilizia kujua mchakato unaendaje, lakini mwisho wa siku anaona kabisa kwamba kuna kule kuzungusha, jamaa anaingilia huko anatokea huku na nini, mwisho wa siku nyimbo haitoki. Amemtaja pia G Nako, anasema kwamba amemwita studio, wameketi wamekesha studio usiku kucha kwa ajili ya kuweza kutengeneza ngoma, lakini mwisho wa siku ni kwamba ngoma haitoki, na kila akijaribu kufuatilizia na kutaka kujua, kufanya follow up, kujua kwamba project imefika wapi, haambiwi chochote. Sasa amemind kabisa, ameona kabisa kwamba wasanii wenzake wanamchukulia kama competition badala ya kumchukulia kama brother ambaye wanataka wajenge industry kwa pamoja. Hii ni interview ambayo ukiitazama Darassa anaonekana yuko so aggressive, alafu anaonekana kabisa kama amemind, yani anatoa hizi kauli kwa design fulani hivi kama amemind, yani sijui ilikuwa kwaje, lakini yeye anasema kabisa kwamba kuna namna ambavyo wasanii inafaa waheshimu vipaji vyao na kuheshimu wasanii wenzao pia, na amemtaja Professor J kuwa mmoja kati ya malegend ambao ana respect kubwa sana katika marapa wakubwa sana kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania, lakini huwezi ukamkuta ana tabia za design hiyo. Sasa sijui nini kikubwa ambacho hawa wasanii wawili kwa maana G Nako na Billnass walimfanyaga kiasi kwamba amemind mpaka ameamua kuwataja kabisa kwenye hii interview. Nadhani kwamba kama ni shabiki wa Darassa, hiki ni moja kati ya kitu ambacho nilihisi kabisa kwamba unafaa kijua, ndio maana nimeamua kusogezea moja kwa moja kupitia Rama K Online. Stick around.